Anaitwa Dennis Swea aka Dino, baba la baba, wengi wanapenda kuniita mjomba, lakini ni King of Action. Nipo kwenye Safanki TV, tuko ndani ya kipindi cha Bongo Movie Studio. Leo tuna mambo makubwa sana kwa mtu mmoja mkubwa sana ambaye anaingia kwenye industry zote mbili, ya music, ya Bongo Movie. Tutamsikia, tutamwangalia, ataelezea vitu vingi kinaga ubaga, wapi ameanzia, yuko wapi na wapi anaelekea na nini maoni yake kwenye industry nzima ya music na Bongo Movie. Karibu sana Beka, mambo yanaendaje?
Yes, bwana, nashukuru sana. Leo niko ndani ya nyumba kabisa mjengoni hapa Safanki TV, ukweli na uhalisia. Niko na brother Dino. Nashukuru sana leo nimefika hapa. Ya, jambo zuri sana.
Labda Beka Title. Beka Title.
Yeah.
Jina kamili kabisa ni Bakari
Abubakar Chombo.
Abubakari Chombo.
Yeah.
Chombo Lidondo ni ndugu?
Amna, ni majina tu kutoka, kwa sababu mimi mtu wa Tanga, mimi Mbondei kabisa.
Okay.
Ehe, lakini naweza nikasema unajua majina.
Yeah, majina ya Tanga kwa sababu kuna mchezaji anaitwa Chombo Lidondo alafu kuna mmoja mwingine namuonaga anacheza Coastal Union anaitwa Chombo naye. Hayo majina nimeyafananisha. Kwa hiyo ni majina tu.
Yeah. Ni majina tu kwa sababu unaweza nikasema kawaida ya Afrika unaona majina huwa yanajirudia. Kwa hiyo naweza nikasema huwezi jua nao ukoo nao mrefu, labda ndugu uko mbele, huwezi jua pia kwa sababu majina huwa yanajirudia.
Beka Title ni jina kubwa sana kwenye industry ya music.
Yeah.
Tunalijua hivyo Beka Title.
Ndio.
Lakini Beka Title huyu pia ameshiriki kucheza filamu kadhaa ndani ya kiwanda cha Bongo Movie.
Kabisa. Ndio.
Lakini kabla ya kwenda kwenye movie, hebu turudi tuanze kwanza kwenye music. Beka Title.
Yeah.
Beka alianzia wapi kwenye music?
Safari yangu ya muziki ilianza mwaka 2009. 2009 nilitoa ngoma inaitwa Mwendo wa Maringo, ikaja ikafanya vizuri. Tukakaa kaa tena kimya hapo katikati, mapambano yakaendelea, ikaja mwaka 2014 nikatoa nyimbo na Barnaba inaitwa Nasema Nawe, pia ikafanya vizuri sana. Nikaja nikatoa Baikoko na Shebilavu ikafanya tena vizuri, nikaja nikatoa tena Umaarufu nayo ikaja vizuri. Baadaye zikaja project za BOB na Micharazo, ikawa ni 2015, kwa 14, 15 mpaka 16. Tulitoa ngoma tatu na zote zikafanya vizuri kwenye makundi mawili ya BOB Micharazo. Ndani kuna Mr. Blue, kuna Nyandu, kuna Babi MC, kuna Gaza, kuna wengine wengi kina Emba Boshen. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo kiukweli.
Beka Title ni jina ambalo kama nilivyosema mwanzo kwenye industry ya music sisi watu wa millennia tunalijua. Gen Z baadhi wanalijua, baadhi wa Gen Z, lakini kuna Gen Z wa sasa wale bado hawajalishika vizuri, kwa sababu Beka umekaa kipindi kirefu nyuma hujafanya kitu.
Yeah.
Kwanza mimi nataka uwakumbushe, hebu nipe zile hited mbili au moja tu ile ambao unaona kwamba hii watu sasa wanakumbuka nini Beka Title alifanya kitu gani kikubwa.
Yeah, kuna moja inaitwa mifano Mr. Blue inaitwa Pesa. Tunatumia pesa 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 pesa, tumekuja kuimba na kucheza. Kuna nyingine tuko na BOB Micharazo, tumefanya kazi tatu. Kuna hii hakuna tena kelele, wanaume kwenye misele, wanawake vigeregere, jiji zima lote kimya kimya, shut up. Kwa hiyo naweza nikasema ni ngoma nyingi watu wanajua, kwa sababu pia bado nipo kwenye game. Kwa hiyo nafikiri hawa Gen Z hawa tutaendelea kujuana vizuri.
Yeah, kwa sababu pia najua sisi tuliokuwa tunafuatilia Bongo Flava, kwa jua nyinyi watu kama kina Beka Title, kina Nyandu Tozi, sisi tulikuwa tunafuatilia sana hip hop, tunafuatilia sana music Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwafahamu na tuendelee kuwafahamu. Ndio maana tunasema hawa Gen Z inabidi wakumbuke, wajue kwamba wasione wao wamekuta singeli, lakini wasione kwamba kuna singeli, wajue kwamba kuna Bongo Flava.
Bongo Flava ipo, kuna R&B huko, kuna hip hop
Ilikuwa hited single, tulikuwa tunaruka sana kwanza, tulikuwa tukiingia Bills Tukienda Bills, tukienda labda tukienda Mikocheni kule, kuna sehemu moja tulikuwa tunaenda kula bata sana, ndio muziki yetu tulikuwa tunacheza sana Yeah.
kabisa. Kipindi hiko watu wanaenda Slipway nakumbuka. Lakini Gen Z sasa hivi hawajakuta bata la Slipway la Jumapili.
Wao wamekutana sasa na kina muziki ya kina Bana Boys, sio kina nani, ndio wamekutana nao.
Yeah. Kina nani hao Wizkid, yeah, kweli.
Lakini niwaambie ukweli, Bongo Flava kipindi kile ilikuwa very heated Very heated seat tulikuwa tunaipenda, na ndio maana leo Bongo Flava, ukisikia Bongo Flava inapigwa ile ya zamani kwenye radio, lazima utatikisa kichwa, utacheza.
Kabisa.
Yaani hata ukiwa kwenye daladala utaona watu wanaipenda. Okay, labda sasa turudi kwenye Bongo Movie.
Yeah.
Ukaswitch, yani umefanya music, baada ya muda ukaswitch, ilikuwaje mpaka ukaswitch kuingia kwenye movie?
Mimi pia naweza nikasema napenda pia kufanya movie kwa sababu unapofanya music pia kuna vitu unafanya mle kama unafanya movie, kuna action mle, una act nini, kuna scene unafanya mle ambazo zikiunga, kuna story kwenye video.
Ndio.
Kwa hiyo zile story ni baadhi ya vitu kama movie niseme. Alafu kingine pia na bahati kukaa na madirector.
Ndio.
Muda mwingi madirectors wa movie ni rafiki zangu, kwa muda mwingi nakuwa niko nao.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba movie zote nitakuwepo. Wao wanaona Beka movie atafiti, itabidi humo atakuwepo. Nakaa nao, nafanya nao biashara fresh, maisha yanaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni kweli na mimi najua sehemu yetu pale panaitwa Kijiwe Nongwa.
Yeah. Jiwe Nongwa pale.
Kuna Kijiwe Nongwa, pia tuna Bongo Movie, tuna Bongo Movie kitaani pale.
Tuna Bongo Movie
Yaani uzuri kwamba Mwananyamala imejipambanua, na ukiangalia waigizaji wengi wametokea Sinza, Mwananyamala.
mtaani juu pale. Kabisa yani. Na wasanii wengi Kinondoni, yeah, of course.
Hii Kinondoni yote hii ndio wamejinani sana. Hii Mwananyamala ndio imekuwa sana na ndio imetengeneza vituo maalum Kijiwe Nongwa na Bongo Movie.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yaani ukiingia Mwananyamala hivyo hizo sehemu lazima uzijue kwa sababu unakutana nao wasanii walio wengi wako pale.
Kabisa.
Beka, labda kwa uchache tujue kazi za movie. Movie au tamthilia ambazo wewe umejaribu maproducer na madirector wamejaribu kukuweka na ukaperform na leo watu wakasema kwamba kumbe Beka ana vipaji vyote na vinafanya kazi.
Ya kwanza nimesahau jina lake.
It's okay.
Alafu kuna Dosari.
Ndio.
Dosari series nilifanya. Yaani zipo kama tatu. Hizo mbili nimesahau mpaka nifikirie labda niangalie kwenye simu.
Sawa.
Lakini nimefanya kama 3, 4, 5 na zingine pia bado zijatoka nimefanya. Kwa mdogo mdogo tutafika.
Na mwitikio wake ulionaje baada ya kufanya hizo kazi?
Kwanza kama Dosari niliwapongeza sana kwa sababu mimi sikutegemea, kwa sababu movie, ujue movie tofauti na muziki. Muziki video inaweza ikapigwa hapo muda fulani afu ikapita usionekane tena labda mpaka kesho.
Ndio.
Lakini movie inaonyeshwa afu kuna marudio.
Ndio.
Afu ni kitu cha karibia nusu saa nzima ujue, au dakika 25 au 45.
Ndio.
Kwa muda mwingi watu wanakuona hata promotion yako kwa mtu ambaye unafanya music pia inakuwa inakusaidia kwenye movie, kwa sababu movie unakuwa unaonekana muda mwingi na muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo hata mapokeleo yake nilivyopokea yalikuwa makubwa tofauti nilivyotegemea. Kaona bwana kila sehemu napigiwa simu, watu Tabora, Kigoma huko ndani ndani kote. Bwana safi sana bwana, kumbe unafanya movie. Kumbe nikaona movie bwana sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru wanaotusupport kwenye movie pia waendelee kutusupport, wadau waongezeke ili vijana waweze kujikwamua kiuchumi.
Yeah. Beka, kuna vitu vinaongelewa sana kwenye hii industry ya tuseme industry zote, music na bongo movie, bongo flavor na bongo movie.
Yeah.
Unajua kwanza mimi ninachopenda kuipa sifa nchi yetu na sisi wenyewe ambao tunafanya kazi ya industry, tulimudu kutengeneza title ambazo mpaka leo zimekuwa kubwa na nchi nyingine wanaiga.
Movie, yeah. Zina mizizi tayari.
Wamejaribu kuiga lakini wameishindwa. Mfano Kenya, Uganda, na wao wamebaki kwenye bongo flavor na wamebaki kwenye bongo movie, kwa sababu tuliwahi sisi tumefanya vitu na vimeitika duniani na ya kwa hiyo wamejaribu nao kuita genge, si kuita vitu gani, lakini havipo kwenye title ile.
Lakini hawatuwezi hao wote sasa. Vitu kibao ya. Kabisa.
Ila sisi tunashukuru kwamba Watanzania tuna ubunifu na ubunifu wetu tukifanya unaitika, ni kwa sababu tuna vipaji. Tulichokosa sisi ni elimu. Labda sasa ndio maswali yangu yanakuja hapo. Labda we kama musician na mtu wa bongo movie, unatoa usia gani labda kwa serikali ifanye kitu gani ambacho unaona wewe kama musician, kama msanii wa filamu kinaweza sisi kama wasanii kikatusupport na kunyanyuka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, ambapo unaona tumekwama wapi na serikali inatakiwa ichip in na kufanya hivyo vitu?
Mnaweza nikasema kwanza serikali naipongeza pia, wanafanya kazi sana, anajua wako busy. Alafu ili swala sio kuongelewa leo tu Brother Dino, lishaongelewa sana. Anatakiwa serikali tuangalie watu tunaofanya sanaa wote, wasanii, wanafanya yani kwa sanaa kwa ujumla niseme. Kwa sababu mimi na imani kwenye kupambana na umaskini kwanza, kuna vijana wengi wana vipaji vingi tofauti. Kwa hiyo serikali ikitoa macho kwenye sanaa yoyote Yani tutafika mbali kwa sababu kila siku sisi tunaenda sehemu tunaishia robo, mara tunaishia sehemu fulani.
Ndio.
Yani kuna vitu bado serikali yetu inabidi tusaidie. Kwa mfano sisi kwenye movie, kwenye music tunahitaji uwekezaji wa mastudio makubwa.
Ndio.
Yani tunahitaji elimu kubwa ya watu wafundishwe hapa kuhusu music.
Exactly.
Yeah, kwa hiyo sasa serikali iangalie hivyo, wafungue mavyuo makubwa ya music hapa, kwa sababu kuna watu hapa wana vipaji vikubwa, wakisoma kabisa ndio inakuwa hatari zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo pia naipongeza serikali, nafikiri jambo pia wanalihangaikia, lakini walitilie mkazo kidogo wasanii bwana, tunatangaza bendera ya Tanzania.
Kama nimekuelewa maana yake, na mimi ndo nilikuwa naangalia hapo kwamba wasanii wanatakiwa waendelee kuipata elimu ili wakue zaidi. Na kuipata kwa elimu ni sio kwamba wasanii wote wanajiweza.
Kabisa yani. Yep.
Maana yake kama serikali ina uwezo, kama itaweka hivyo vitu, iwajaribu kuwasaidia baadhi ya wasanii wenye vipaji, hata wakapata elimu bure, baadaye ije iwatumie hata kwenye kupata ulipaji wa kodi, kwa sababu
Vyuo nini, ma producers, yeah. Kwa sababu serikali inatukopesha
inafanya uwekezaji. Maana yake serikali inapofanyia wewe uwekezaji, maana yake ikikuwekezea na ukafanikiwa ukaenda kupata, yenyewe itapata kodi kupitia wewe.
ya kabisa, wanapata faida pia.
Maana yake faida yake inatokea kwenye kodi.
Ya,
Wasisubiri wewe ndio jitutumue ujiweke mbele ufanikiwe, wao ndio waje wachume, lakini unatakiwa wao ndio wakutengenezee mazingira.
inakuwa uwezi nataka unakuwa uwezi ya kabisa kabisa, ni hivyo.
Ndivyo nilivyokuelewa. Hiyo Mtanzania. Hii SAFANK TV, ukweli na uhalisia. Subscribe, share and like, na utapata mambo mengi sana kupitia SAFANK TV kwenye Bongo Movie Studio. Na hii ndio Bongo Movie Studio inaleta wasanii tofauti tofauti ambao wana weledi na wana IQ kubwa kwenye music, kwenye movie. BEKA TITLE yeye ameshiriki movie na ndio maana tuko naye hapa. BEKA TITLE, tukiwa tunaendelea, una familia,
Yep. Ya, na familia na watoto watatu.
una mke
Bado sijaoa ila mwanamke nipo naye.
ya, na watoto wako watatu.
Yep.
Je, watoto wako nini ambacho umefikiria kuwarithisha kwenye maisha yako ya sasa hivi ya music ambayo unaenda nayo? Nini unataka wafanye? Yaani je, nao wataingia kwenye music au wewe umesema kwamba mimi watoto wangu nataka wawe na mwelekeo huu, waende wakakae kwenye maofisi watumikie watu au wafungue mabiashara yao makubwa? Nini ambacho umekifikiria katika kichwa chako kuhusiana na watoto wako?
Mimi ni cha kwanza namwomba Mungu akuwe tu salama, alafu kwanza wapate elimu cha kwanza. Kwa sababu kama studio mwenyewe pia nafikiri Mwenyezi Mungu akinijalia baadaye nitakuwa na studio record label, lazima nije kuwa nayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakayetaka kuimba akienda shule akirudi atanikuta niko home na studio, nitajua huyu anataka kuimba. Lakini kuna mmoja wa kike namuona kabisa anapenda hizi shughuli za muziki muziki, kuimba muda wote, baba mimi naimba si nini. Kwa hiyo mtoto akatazwi kufanya chochote, ila cha muhimu tu kwanza tuwape elimu. Sasa yeye ndo ataamua achague kwamba mbona kama muziki mimi naweza nika control na msupport, kama toka bado nipo na msupport. Kama anataka kwenda chuo sio akafanye akapate kazi za kukaa ofisini huko wapi, unamsupport pia.
Yeah, exactly.
Yeah, yani hilo ndo jambo la muhimu.
Safi sana.
Yeah.
Yaani mimi nimefurahi kusikia kwamba unawapa uhuru watoto wa kuchagua, sababu mtoto hutakiwi kumshinikiza.
Yeah. Kabisa.
Nataka tu usome ukawe pilot, nataka usome ukawe waziri. Je, una uhakika na hicho kitu ataenda kukifanya?
Kwanza kuona mawaziri wapo kwanza au mapilot, unajua kuna vitu vingine tunasemaga tu hasa kama unakuta babako labda kwenu kuna fundi mbao makapenta, umezaliwa pale, umekuta unakuwa kutumia hivyo vitu. Sasa wewe kama una akili ukisoma unasomea vile vitu ambavyo kuko nyumbani kwa mfano nyumbani kuna mifugo, unaenda kusomea mambo yale.
Vipo.
Kwa hiyo baadaye wewe unaweza kufanya kwenda kukopa mkopo serikalini, bwana jamani mimi na idea hii na hii. Kweli ikakupa, kwa sababu tangia mdogo umekulia kwenye yale mazingira, unakuwa unaelewa.
Yeah.
Ndio maana hata Bob Marley studio yake watoto wake walikuwa wanajaa muda mwingi studio, maana watoto wake wengi wamekuwa wanamuziki kwa sababu nyumbani kwa kuna studio.
Wanamuziki, exactly. Unachokisema ni kweli kabisa na nakubalia, kwa sababu sisi tumebezi kuwaforce watoto kwenye vitu ambavyo tukisikia kwa mtu na sisi tunakopi, wakati inawezekana kumbe mzazi anacho pale pale, unatakiwa ukifanyie kile kile, upambane nacho ili uje ukiendeleze, unakiacha unaenda kufanya kitu kingine.
Yeah. Kabisa yani. Ukiendeleze. Yeah.
Yeah. Beka, industry kwa sasa ina mwelekeo tofauti tofauti, industry ya filamu na industry ya music. Inachoonekana na kusemekana ni kwamba watu walioingia haswa hawa wapya kwenye music na movie ndio wamekuja kuvuruga sana hii industry na haina mwelekeo, mwelekeo haujulikani uko wapi. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, je, kama nyinyi ma legend ambao mliokuwepo na mkajaribu kutengeneza hizo platform, mnashauri nini? Je, wafanye nini? Na kama sio hivyo, nini kimefanyika mpaka leo tunaona kama industry ni ya watu wachache sana?
Imekaa tu ipo, industry imekuwa ni ya watu wachache sana, hasa ya music, hata ya filamu. Mimi nataka uelezee hiki na uelezee na hiki ili kuvitenganisha vyote kwa pamoja au tukapata kitu kimoja.
Unajua bwana, binadamu tuko tofauti. Kuna mtu mwingine anapenda kwenda klabu, kuna mwingine anakuwa hapendi hivyo. Hata kwenye maisha sanaa pia iko hivyo. Unaona wale sometimes unaona ah, bwana sasa hivi amekuwa fulani na fulani, washajitengenezea cycle fulani. Yaani kwanza kuna kitu ambacho mimi pia sikipendi. Bora umesema hapo Brother Dino, kuwa na makundi kwenye mfano kwenye muziki wa Bongo Flava. Utakuta kikundi hiki cha kina fulani au watu fulani, unajua zile sometimes unaweza kufanya nao kazi pia, kumwambia mtu fanye collab akakukubalia, afu baadaye kwenye video ukamtafuta ukapata shida. Umeona? Hiyo yote kutokana na makundi makundi. Kila mtu akijiona kidogo katoa kiti chake kimoja, anasahau kwamba kuna wasanii ambao wametengeneza hiyo barabara, wewe leo ndo unafanya mambo yako yote. Wao ndo wamechonga barabara, wewe unapita. Kwa hiyo mimi nachokiomba kwenye Bongo Flava, tupeane support, wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu ndo kwanza game yetu, yani ndo kwanza inaangaliwa, yani sasa hivi Afrika Tanzania wanajitahidi. Alafu kingine lazima tujue tunacho sisi hatuna mziki wetu, kwa sababu tunajitahidi tufanye Bongo Flava, ikitokea mapiano tumehamia kwenye mapiano. Kwa sasa tunakuwa tueleweki tuko wapi. Kwa sasa hivi tukifocus wasanii wa Bongo Flava, tukatoa Bongo Flava zile zile mziki wetu hapa nyumbani na tukausupport kama vile wanavyosema Afrobeat tunavyosupport na Bongo Flava nayo ikashika kweli ikajulikana duniani, tunafika mbali kupitia pia serikali kutusupport. Na kwenye Bongo Movie pia kuna matabaka kama huku tu hivyo hivyo, hawa wataona sasa hivi sisi ndo tunaiti si nini, hao wengine ah bwana brother ndio hivyo. Sasa vitu kama hivyo kwa ujumla wote tunafanya sana, inabidi tusapotiane, kwa sababu leo mimi nafanya video, nitawaita watu wa Bongo Movie waje kukaa kwenye meza kwenye video kuwaalika. Kwa hiyo tunashirikiana kama mimi wanavyonialika kufanya movie. Kwa cha muhimu jamani, tuwe kitu kimoja, game letu ndo kwanza beach, kwa hiyo inabidi tupeane support. Yeah.
Vipi kuhusu Singeli? Maana Singeli ndio inaonekana kwamba ndio mziki wetu. Kwamba sasa hivi ulioingia ukawa unatengenezewa mazingira kuwa sasa huu ndio mziki wetu. Unaonaje? Je, ni kweli Singeli inaweza ikaja ikabamba ikawa mziki wetu wa kikwetu kwetu kivyetu vyetu ambao tumeutengeneza, au inalazimishwa Singeli iwe hivyo? Kwa wewe kama mwana music ambaye tayari umetokea na ulikuwa kwenye Bongo Flava uko kule na sasa hivi unaangalia industry inavyokwenda, je, unaonaje Singeli ikirasimishwa kuwa mziki wa kweli kweli wa kikwetu inawezekana?
Mi bwana, kwa Singeli wanajitahidi, lakini kwa kuzima Bongo Flava bado kidogo, kwa sababu Bongo Flava ndo still ndo mama. Wataimba Singeli kwa sababu Singeli vurugu tushazoea, yeah, mara vumbi limetimka sio nini. Kwa pia wale watu wa Singeli kuna vitu inabidi wajirekebishe. Yaani wanatakiwa kwanza waangalie watu wa Bongo Flava wanavyoishi na wao pia wanabidi wajirekebishe. Sema pia naona kuna baadhi ya vijana sasa hivi wanajirekebisha, wanajitahidi. Na pia wajitahidi ma studio, ma producer kutoa sound ambayo iko vizuri, kwa sababu Singeli mwisho wa siku kila siku unaonekana ni mziki wa watu fulani wa wauni. Watu wanajitahidi, naona watu wanajitahidi kuwaaminisha kwamba bana huu sio mziki wa wauni. Kwa hiyo Singeli itakuwa ina nafasi yake kwa mimi ninavyoona, na Bongo Flava pia itakuwa ina nafasi yake. Kwa sababu msanii huyo wa Bongo Flava huyo anaenda tena kuimba Singeli. Kwa hiyo unaweza tukatambulisha zote zikawepo ni miziki ya nyumbani, kutoka kuna Singeli afu kutakuwa kuna Bongo Flava. Zote nafikiri nafasi zote zina nafasi.
Okay. BEKA Title. Swali langu la kizushi. Nyinyi vijana wa sasa hivi, japo we sio Gen Z, we sio millennial, we ni Gen Z. Kwa mimi ninavyokuangalia, we ni Gen Z bado.
Kweli.
Labda hebu tuambie, kwa sababu tunaambiwa sana nyinyi badala ya kuface kwenye familia mpo sana kwenye kuangalia totos pembeni, haswa nyinyi vijana ambao mnakaa Kinondoni, Mwananyamala nini, nasikia nyinyi yani mko behind of totos sana, na ndio maana mnajikuta mnatumia sana pesa, mshatumia, mkishakaa, mkishakuwa blow, basi mnaanza kulalamika pembeni kwamba hivi na hivi, lakini kumbe sio hivyo. Hebu nipe undani wa hapo.
Unajua bwana, hapo kweli kama umezaliwa huko Kinondoni, Mwananyamala, sio wapi, hivyo vitu vipo. Mademu nini wakali, sometimes vitu vinatokea, lakini inachotakiwa tu uwe na akili tu basi. Yani kwa sababu unajua wanawake wapo tu kila siku.
Yeah, kila siku.
Ushakuwa na wanawake wengi wengi, ushakuwa ni mambo ni yale yale tu. Mwisho wa siku unaona bora bwana mkaa hapa, angalia watoto hao wanaenda shule, mimi napambana kinachopatikana tunaishi, basi maisha yanaendelea. Lakini nawasia vijana wenzangu, tukiendekeza hiyo mitikasi sometimes mademu wengi ndo kama hivyo. Mwisho wa siku unakuwa huna kitu, unalalamika. Huyu umempangia hapa, yule umempangia kule, alafu bado hela yako bado ndogo. Kwa hiyo bora kwanza utafute kwanza hela nyingi, alafu hata ukiwazalisha wajenge hata nyumba nyumba, unakuwa mtu fulani hivi, kuliko ile mara hela yenyewe una umeenda kumuonga huyu hivi hivi, unachanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe kwenye music pamekunufaisha Hebu nini ambacho unaona kina manufaa kwako kupitia music?
kabisa. Mi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kwenye music na nafasi yangu. Naweza nikasema namshukuru Mungu. Kuna watu wanatamani kuwa kama mimi, kwa hiyo nafasi yangu lazima niilinde, na yani sina mengi cha kumshukuru Mungu zaidi ya pumzi, kwa sababu ndo kila kitu. Ya maisha mengine yapo. So yani hivyo.
Tukiwa tunaenda kumaliza, ukweli na uhalisia ndio TV yetu Safanki TV. Share, subscribe, comment na like kwenye TV yetu. Tunaenda kumaliza na BEKA TITLE. Twende break kidogo na Safanki, then tutarudi tumalizie na BEKA TITLE. Tumerudi tena ndani ya Safanki TV. Safanki TV, ukweli na uhalisia ndio TV yetu. Na hii tunaenda kwenye interview yetu ya mwisho kabisa na BEKA TITLE ya kwenda kumalizia na kufunga kipindi chetu ndani ya Bongo Movie Studio. Beka, kuna dudo umeshaliachia. Watanzania wameanza kulifuatilia lakini bado wana research. Tunataka hapa sasa ulisimulie hilo dude, then pia wanalipataje kwenye social network, wapi wapi, uambie hapa Watanzania ndani ya Safanki TV na yenye ukweli na uhalisia. Hii ndio inatoa kila kitu ili Watanzania wakufuatilie wewe.
Ngoma yangu mpya kabisa nimeachia inaitwa Uswazi Trap Singeli. Yaani ni maazi ya Singeli kini trap Singeli. Maproducer na watu wengine wanaelewa nikisema trap Singeli. Ni nyimbo ina maazi ya maisha tu ya Uswahilini, inaitwa Uswazi, nimemshirikisha Sholo Mwamba. Kwa hiyo wapenzi wa BEKA TITLE, mashabiki zangu mnapenda kunifuatilia, msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa sababu ngoma iko hewani, ndo kwanza ina 1 week nafikiri sasa hivi ya. Kwa hiyo muendelee kunisupport, lakini pia kwenye social network, social media zote ngoma inapatikana. Ukiandika Uswazi BEKA TITLE featuring Sholo Mwamba, ngoma unaipata. Yeah.
Nafikiri Watanzania mmesikia. Sasa Beka, hatuwezi kuondoka kinyonge. Lazima ufanye mambo ili tusiondoke kinyonge. Tufunge na hebu tupe freestyle nzuri kabisa, either ya flashback au mpya sasa hivi, utavoamua wewe.
Uswazi noma noma tena sana na wamejikoki wale wakina mama ma. Life ya uswazi lazima uwe nganganga, vyura na kanga moja kila kona meza ga, vyura na kanga moja kila kona meza ga. Yeah, yeah.
Huyo ndo BEKA TITLE, nafikiri wote mmemsikia. Huyu jamaa anapiga chorus, tena chorus zake zina, yani chorus anayopiga inajiimba, alafu inaimba, alafu inajiimba. Hii ni Safanki TV, ukweli na uhalisia. Kipindi kilikuwa ni Bongo Movie Studio. Ulikuwa unaendeshwa nami Dennis Swea aka Dino ama Baba la Baba au King of Action wa Tanzania. Yeah. Basi ni mimi kutoka kwenye channel hii ya Safanki TV, tutaonana tena kipindi kijacho. Chao.